Tumeanza huko nyuma, msingeweza kukuta NBC inakutana na bunge, tungekutana wapi? Kwa sababu share zetu kule sisi ni minority. Lakini sasa baada ya kuunda kamati hii, hata hizo zilizo chini ya 50 nazo tunaziwekea jicho, tuone kweli hii ndio halali yetu.
Sasa
Na NBC ni moja ya benki kubwa yenye nguvu, na mtakumbuka uanzishwaji wake ulivyoleta mvutano mkubwa wakati ule, na mmoja wa watu ambaye alipinga kabisa NBC isigawanywe na kubinafsishwa alikuwa ni Mwalimu Nyerere. Alijitahidi sana mzee wa watu, lakini tukamzidi kwa hoja kwamba mzee umepitwa na wakati. Sasa ni vizuri leo baada ya miaka hii, sijui miaka mingapi sasa toka tumebinafsisha, toka 90 karibu 20 years or so.
toka 97.
Sasa tuangalie, je, sisi tulikuwa tunasema tuelekee mwendo huu wa leo tulikuwa sahihi ama yule mzee wetu alikuwa amepitwa na wakati? Basi natumaini presentation ya leo itasaidia sana kuona tumeenda vipi mpaka sasa na projections zikoje kwa siku zinazokuja. Lakini kwa gawio hili la bilioni 1, hili niachie kamati, mtawaelewesha vizuri. Hata mimi nitamuuliza mwenyekiti baadaye, hivi maelezo yao ni nini hasa? Kwa sababu NMB wao kwa miaka mitatu mfululizo wamekuwa wakitoa 16 16 bilioni, ambazo kwa miaka mitatu ni milioni ngapi? 48.
48.
Kwa hiyo in 3 years, kwa sababu 16 point something ni karibu bilioni 50 wametoa in 3 years. Ninyi in 3 years bilioni 1.
Tena ni mwisho ulikuwa 2010, wakati wako 10 na
Yaani nimesahau tu kule nyuma. Nimechukua kipindi hicho hicho cha miaka mitatu kote kote 1 billion. Kwa kweli mnahitaji kuishawishi kamati. Huenda mna sababu za msingi na za kutosha, lakini matarajio yetu ni kwamba hata kama tuna hisa 30 tu, lakini basi haiwezi kuwa bilioni 1. Kwa sababu NMB tuna ngapi? Sio 30 na kitu.
30, 30.
Almost the same.
The same.
Almost the same hisa tulizonazo NMB na tulizonazo NBC.
NBC.
Lakini pia mtawaeleza wajumbe, wabunge wengi wanatoka vijijini, ni wabunge wa matawi ya vijijini au miji midogo midogo ambayo NBC haina interest hata kufungua tawi tunavyoona sisi. Lakini sasa nyinyi mtawaeleza wajumbe mnapanga panga vipi namna ya kwenda. Tunawaona NMB wanakwenda vizuri, wanakuwa rafiki wa wananchi wadogo wadogo na kadhalika. Lakini pia mikopo yenu haitangaziki sana kwa wananchi wa kawaida.
Asante sana. Naitwa Theobald Sabi, kaimu mkurugenzi mkuu wa Benki ya Taifa ya Biashara ama NBC Limited. Tunayo furaha kubwa leo hii kuwa bungeni kuonana na Kamati ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii leo tutapata nafasi ya kuzungumza na wajumbe wa kamati kuwaelezea juu ya mwenendo wa benki, mafanikio na challenge mbalimbali ambazo benki imezipitia. Lakini la msingi kubwa kabisa ni kwamba sisi tunasonga mbele tukiendelea kuikuza benki. Nafikiri tu kwa haraka haraka naweza nikakwambia kwamba mwaka 2000 benki ilikuwa na jumla ya assets bilioni 326. Leo hii tunazungumzia assets za benki shilingi trilioni 1.8. Hayo ni mafanikio na tunaendelea kujitahidi kusonga mbele. Tumelipa gawio mwaka jana 2017 na tunaendelea, tunategemea kwamba wamiliki wa benki watafanya maamuzi juu ya ulipaji wa gawio miaka inayokuja. Kwa hiyo mimi ningependa niishie hapo, lakini tunayo furaha kubwa kuwa hapa bungeni siku ya leo. Asante sana.
Moto kwa wenzetu NBC kwamba sasa wakati huu sio wakati wa kulala. Jaribuni kuamka, jaribuni kuona kwamba namna gani mjipambanue kama benki ambayo kama ilivyokuwa zamani is a big and giant bank Tanzania ilikuwa ni NBC. Sasa msirudi chini, endeleeni kukamata uzi ule ule. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.